Tanzania ni yetu. Tanzania ni yetu. Na hakuna nchi inayoongozwa na mtu mmoja. Tanzania itaongozwa na Watanzania. Kama ni kuipamba, tutaipamba Watanzania. Kama ni kuibomoa, tutabomoa Watanzania. Sasa niwaombe sana tusibomoe kwetu, tujenge kwetu.
Wow.
Let us play, yeah.
Now hear me. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hey. Now everybody say, now everybody say, oh, Grandpa, let me hear you say,
Oh, yeah. The lion sleep tonight.
Let me hear you sing again.
Say the lion sleep tonight.
Lion sleep tonight.
Say the lion, say the lion, say the lion sleep tonight.
Lion, oh yes, the lion,
Say the lion, say the lion, say the lion,
lion, lion, sleep tonight.
Nataka niwahakikishie kwamba nchi yetu iko vizuri, nami nitasimama kuiongoza vizuri pamoja na wasaidizi wangu.
Naam, karibu karibu mtazamaji, kumbuka tamati ni saa 4 kamili na tumetoka kwenye kupitisha hata kurasa za magazeti na sisi tunaita kutana wali, na sasa tunakuja katika sehemu nyingine ya mwisho ambayo tunakuja na mjadala mezani kwa lengo kupewa taarifa kwako wewe Mtanzania ambao unafuatilia BARAGUMULIVE asubuhi ya leo, tukiamini taarifa ukiipata basi utaweza kushiriki na kwa ndugu na jamaa na rafiki. Vida,
Kilala, wewe umejenga nyumba, si ndio?
Bila shaka.
Umeshawahi unapokwenda kufanya manunuzi ya simenti, umeshawahi kuangalia simenti hiyo unayonunua imeishi muda gani ama inatakiwa muda wake wa kuisha, matumizi yake?
Kwa kweli utamaduni huo sina.
Umejenga tu.
Kwa kweli yani nakuwa na yani mazoea kwamba hii simenti itakuwa na ubora. Sawa? Ya, nikiamini kwamba simenti ambazo zinazalishwa hazikai sana.
Okay.
Yani kwamba hatuna upungufu, yani niseme nini? Yani shughuli za ujenzi ni nyingi.
Kwa hiyo unaamini
Naamini kwamba kila simenti iko sokoni ipo katika wakati wa matumizi.
Kwa muda wake.
Ndio.
Sasa kuna simenti ambayo ni feki.
Ni feki.
Au tunasema simenti iliyokwisha muda wake.
muda Muda matumizi.
Kwa sababu tulio wengi hatuna utaratibu, sio wewe peke yako.
Ndio.
Najua tulio wengi hatuna utaratibu wa kuangalia ile mifuko ya simenti. Je, expiry date yake imefika?
Ndio.
Je, hii simenti bado iko katika muda wa matumizi au muda wake umepita?
Ndio.
Na sio kwenye simenti tu, baadhi yetu tulio wengi kwenye vitu vingi sana.
Sahihi.
Lakini kwa kweli tunaangalia simenti kwa sababu ni kitu kinajenga nyumba. Unajua bora chakula za kusema nitaangalia sana, lakini kwa sababu kinajenga nyumba uona kama huoni umuhimu wake wa kuangalia mfuko mmoja mmoja kwamba nakwenda leo kununua mifuko 50 ya simenti. Je, katika kila mfuko nimeangalia, je, hii simenti muda wake wa kutumika bado uko valid ama muda wake umekwisha? Tulio wengi yawezekana hatufanyi.
Na uwekezaji wa ujenzi ni uwekezaji mkubwa, japo ni kidogo kidogo, lakini uwekezaji ni mkubwa.
Yes, na fedha nyingi.
Unatarajia kwamba ujenge nyumba hii uishi wewe, basi ndio waishi na wajukuu. Lakini sasa kama utakuwa umenunua simenti ambayo imeisha muda matumizi, maanake tuna wasiwasi au tuna mashaka na ubora wa nyumba kama itaishi kadiri ya matarajio ya wewe unaojenga.
Sasa wakazi wa jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Tabata wametahadharishwa kuwa makini na uwepo wa saruji feki ambayo imekwisha muda wake na imewekwa kwenye mifuko ya kampuni moja, jina lake limehifadhiwa na kuingizwa sokoni kwa ajili ya kuuzwa tena.
Ndio.
Umeelewa?
Aha. Kwa hiyo muda matumizi umeisha package yake.
Wamebadilisha package.
Alafu aha. Hapo mtihani mkubwa Vida.
Mtihani kweli? Tena mtihani haswa.
Kwa sababu aha, hebu endelea tusikie habari.
Sasa mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija amezungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kubaini shehena ya mifuko ya saruji hiyo eneo la Tabata Sukita jijini Dar es Salaam inayotoka nje ya nchi ambayo imekwisha muda wake na imeganda na kusagwa tena kisha kuwekwa kwenye mifuko mipya na kuingizwa sokoni tena.
Naona hatari hapo, inawekwa katika mifuko mipya. Kwa hiyo hata kama unaangalia date ikadanganyika.
Expire date inaweza ukadanganyika,
Kwa hiyo kilichokuwemo ndani mwendaye ndio kimepitwa muda wake wa matumizi, lakini ile kasha package ya nje inaonyesha bado miaka 3 mbele au miaka 4 mbele.
lakini package ya nje bwana we,
Unaona hapo eh?
imenikumbusha kipindi fulani kulikuwa na, ilikuwa ni soda nadhani, kama sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa ni product moja ya kinywaji ehe.
Ya kinywaji.
Walikuwa wanafuta zile namba kwenye ukisoma sinaandikwa pale expiry date yake, muda uliotengenezwa na utakaokwisha muda wake.
Ndio.
Sasa wanafuta vile yale maandishi afu wanabandika maandishi mapya.
Mapya.
Kulikuwa na story moja kitambo kidogo. Ilikuwa ni kinywaji hatari kweli kweli.
Hatari sana.
Sasa katika taarifa yetu tamsikia mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Ngwilabuzu Ludigija akizungumza kuhusiana na taarifa hiyo, lakini pia tutamsikia mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Buguruni Kisiwani naye akizungumza pamoja na shuhuda ambaye ameweza kushuhudia tukio hilo. Mtazamaji, tuipate taarifa kwa kina, tutarejea punde, lakini tutazungumza pia na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Ngwilabuzu Ludigija.
Ndio.
Tuipate taarifa.
Kama mnavyoona tumekutana tena kwenye eneo hili la Buguruni, eneo la Sukita hili, ambapo kama mnavyoona hapa ni mifuko ya simenti ambayo imeganda kimsingi, na kwa haraka haraka ukiangalia kwa macho pengine ni zaidi ya 200. Na kwa taarifa tulizozipata kupitia kamati yangu ya ulinzi na usalama, baada ya kubaini uwepo wa biashara hii, naiita ni haramu, kwa sababu simenti hii kimsingi imeganda, haifai kwa matumizi ya ujenzi. Lakini simenti hii inaletwa hapa inagongwa gongwa na baadaye kwa mazingira ambayo tunasikia inakuwa repacked na kwenda kuuzwa kwa ufyatuaji wa tofali, kwa ujenzi wa majengo. Sasa hii ni hatari kwa usalama wa raia na wananchi wetu. Simenti hii ikitumika, kwa sababu imeshaganda hapa, maana yake ule ubora na strength ya simenti ambayo inatakiwa kwenye ujenzi huwezi kuipata, maana yake tayari imeshaferi kwa matumizi ya kawaida. Na hapo ndipo unaweza ukaona labda jengo limeporomoka, gorofa limeporomoka na kuua watumiaji wa jengo hili. Kwa tumefika hapa na biashara hii kwa kweli ni haramu. Naambiwa kwamba inaendeshwa na Mama Osama, lakini kuanzia leo kwa mifuko hii ambayo iko hapa, ninaelekeza mamlaka kwa maana ya TBS, lakini maafisa wetu wa halmashauri ya jiji na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa maana ya jeshi, lakini na ofisi yangu, tuhakikishe mifuko hii inaondoshwa hapa kwa usimamizi na kwa utaratibu ili iende kuteketezwa. Hatuwezi kuruhusu jambo hili likaendelea kufanyika. Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba mifuko hii imepitia kwenye bandari yetu. Nitoe wito kwa mamlaka za serikali, tunavyokuwa tuna bidhaa ambazo zinaonekana hazikizi viwango kwa maana ya matumizi ya watu, tuhakikishe tunatoa taarifa kwenye mamlaka husika ili viweze kuteketezwa, kwa sababu mifuko hii tunaambiwa inatoka kwenye moja ya nchi duniani huko na ina lebo yake kabisa, sio kwamba imezalishwa hapa nchini. Moja inasema manufactured sijui wapi, Ali Abasi huko ni wa Arabuni huko. Kwa imesafirishwa imefika hapa, lakini Katika hali ya kawaida imefika imeshaganda, haifai kwa matumizi. Sasa imetoka pale bandarini, imetokaje? Na baadaye inakuwa mtaani huku inaanza kuuzwa kwa watu wetu. Simenti kama hii inaweza ikatumika hata kwenye miradi ya kimkakati ya serikali. Tuna ujenzi wa miradi mbalimbali mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali yetu. Tuna SGR Dar es Salaam hapa, tuna miradi mbalimbali ya majengo, ujenzi wa vituo vya afya, madarasa. Maana yake simenti kama hii tusipokuwa makini inaweza ikasagwa, inakuwa repacked, inaenda kwenye maduka kule, tunaichukua na tunaenda kuitumia kwenye miradi ambayo inatumia fedha nyingi za serikali. Baada ya muda mfupi unaweza ukajikuta lile jengo pengine linaanza kupasuka na unashindwa kuelewa ni kwa nini inakuwa hivi, lakini material iliyotumika haina viwango. Kwa tuelekeze mamlaka zetu hasa TBS wahakikishe wanaimarisha udhibiti wa bidhaa hizi ambazo hazifai kwa matumizi ya kawaida. Lakini na mamlaka zingine tuhakikishe kwamba tunashirikiana. Tumeshajadili sana haya kwenye kamati zetu za ulinzi na usalama, na haya ni matokeo ya kamati yangu ya ulinzi na usalama imebaini hiki kwamba kuna bidhaa ambayo imeingia ambayo haifai kwa matumizi, lakini tumeshaelekeza pia kwamba kama kuna bidhaa inaenda kuteketezwa isifanyike na mamlaka zenyewe, ni lazima kutoa taarifa kwenye ofisi yangu ili tuweze kutoa vyombo vya ulinzi na usalama viende vikasimamie ili kuepusha haya yanayofanyika, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta bidhaa hii ilivyotoka kule bandarini, yawezekana kuna mtu amepewa kazi ya kwenda kuteketeza, lakini kwa sababu hakukuwa na usimamizi, anaweza labda kwa tamaa akachepusha, kwa sababu hatuamini kama ni taasisi ya serikali inaweza ikaruhusu bidhaa hii ambayo imeisha muda wake iende mtaani. Lakini naamini kabisa kwamba kwa sababu pengine uteketezaji wa bidhaa ambazo hazifai kwa matumizi wakati mwingine zinafanyika bila usimamizi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, madhara yake yanaweza yakawa ndio haya. Na wananchi ni waombe, nitoe rai kwa wananchi, tujiepushe na ununuaji wa bidhaa ambazo zinatoka katika mazingira ambayo sio salama. Maana yake utajenga nyumba yako unatumia fedha nyingi, lakini haitadumu. Utamuuzia mtu mwingine, inaweza ikaleta madhara kwa wananchi kwa kutusababishia pengine kupoteza maisha ya watu. Niwaombe sana, lakini na wahusika wengine wanaofanya biashara, tufanye biashara ambazo ni halali, sio zile ambazo unauza wewe unataka faida, lakini yule anayeenda kutumia. Manake katika taarifa nilizozipata za mhusika ambaye ameleta bidhaa hii, utetezi wake alikuwa anasema anawauzia wananchi walala hoi, wanaenda kujengea kwenye vyoo. Wananchi walala hoi ndio hawa wanatakiwa si tuwalinde, kwa sababu kwanza fedha wanaipata kwa shida. Wanatakiwa wanavyojenga ujenzi wao uwe ni wa kudumu. Lakini vile vile huwezi ukatoa utetezi ambao ukaaminika kwamba simenti mifuko yote hii kwamba wewe unaowauzia anaenda kusimamia kule kuona kwamba inaenda kujenga kwenye vyoo, lakini vyoo navyo si ni hatarishi. Maana kuna mtu anaweza akaenda kujenga choo cha shimo, anatumia simenti ambayo haina ubora, mwisho wa siku mtu anatumbukia mle, si tunapoteza maisha ya mtu. Kwa tujiepushe na matumizi ya bidhaa ambazo hazifai. Kwa hiyo kuanzia hapa ninapotoka mifuko hii, lakini na mamlaka ninaelekeza mamlaka mfuatilie huyu muhusika, ijiridhishe na biashara anazozifanya, kama kuna hatua za kuchukua kwa mujibu wa sheria, kama ni faini zifanyike, lakini tuhakikishe pia hatuoni hiki kitu kinajirudia wakati mwingine. Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Wesu Bakari Wesu, mwenyekiti wa mtaa Buguruni Kisiwani. Kweli jamani, mnaona eneo jiografia eneo letu hili imetawaliwa na viwanda. Kiukweli hapa mnachokiona hapo, huyu panaitwa Dangote hapo BNBM, huyu ndo distributor mkubwa wa vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo sisi wengine tulipokuwa tunapita kama uongozi wa serikali ya mtaa na vijana wetu hapo, tunajua siku zote hapa eneo hili lote limezungukwa na eneo la malori. Kwa hiyo tunajua muda mwingine malori yanashusha na kupakia, na hatukujua kama kuna biashara gani zinafanyika. Lakini baadaye baada ya kujua kupata taarifa hizi, ndio maana tunaona vyombo vya usalama vimefika hapa.
Umeona, kuja kutoa taarifa. Na mimi tangu jana nilivyoona tukio hili limetokea, tuliwaambia vijana wetu walinishirikishi wakae hapa mpaka uongozi utapofika. Na kweli vijana wamefika, wamekaa hapa kuanzia kutwa nzima na wamekesha hapa na mpaka saa hizi uongozi ulivyofika. Kwa hiyo hali halisi wenyewe mnaona.
Labda mhusika, taarifa ambazo unazo yupo hapa?
Muhusika kwa haraka haraka tumejaribu kutafuta, tumeambiwa muhusika yupo Dodoma, lakini yupo njiani anakuja. Kwa hiyo tulichokifanya tulimwambia ukifika moja kwa moja ufike kituo cha polisi pale ukaripoti.
Hapa huyu Mama Osama biashara zake yeye ananunua simenti ambaye ya Dangote mifuko iliyochanika, anakuja anaweka naye anatafuta riziki. Ila kwa hii hapa hii vumbi yeye analetewa huku na watu wanakwenda kutupa huko dampo, anakuja analeta na yeye anaponda, anawapa watu vifusi na wengine wanapatulia matofali, riziki inaenda. Kwa hiyo kwa vijana huku wote wategemea riziki ndio hizi wanaponda, wanafungasha, wanaweza wenyewe wateja wanakuja kuchukua nusu kwenda kujengea kwa mitaani, kuzibia mashimo, kwenda kujengea vyoo, wanajua wenyewe wanakwenda kujengea. Lakini kwa biashara kusema kwamba kuna kiwanda kinaponda kinavunja, sisi ndo walinzi tunakaa huku kutwa mzima tunaulinda, swala hilo hatujaliona.
Na mtazamaji, hiyo ndio taarifa kutokea kule Tabata ya kuhusiana na shehena la saruji ambayo imekwisha muda wake, ambayo kwa maelezo ni kwamba inasagwa tena na kuwekwa katika mifuko mingine mipya na kuuzwa kwa wananchi wengine kwa ajili ya matumizi ya ujenzi. Sasa tutataka kuzungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Wilaguzu Ludigija. Habari ya asubuhi, karibu Mheshimiwa.
Na
Asante. Sasa leo dadangu, mbona huko kwenye amekukabidhi simu nani Kilala?
tuko pamoja hapa, tuko
Au ni
Tuko pamoja.
pamoja.
eh? Tuko pamoja eh?
Yeah, tupo pamoja, upo live hapa Channel 10 Baragumu Live.
Ndio.
Na tumekutafuta, tumekuona ukizungumzia juu ya hii shehena ya saruji ambayo imepitwa na muda wake. Tumesikiza maelezo yako, lakini tukasema ni vema tuzungumze nawe katika kutoa ufafanuzi zaidi na kuweza kufahamu toka jana mpaka hii leo, ulitoa maelekezo ya vyombo mbalimbali vya serikali kuchukua hatua. Tuambie hali ilivyokuwa mpaka hivi sasa ikoje?
Kikubwa ni kwamba tangu jana nilivyotoa maelekezo, kwanza nilisema ule mzigo na ile shehena iwe chini ya ulinzi wa jeshi letu la polisi, lakini na ulinzi shirikishi wa eneo husika.
Ndio
Na leo TBS pamoja na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama, kwanza tulikuwa tunamtafuta mmiliki wa huo mzigo ambaye ilisemekana kwamba alikuwa hayupo, yuko Dodoma. Tumpate, na nia yetu kwanza tunataka tujiridhishe, kwa sababu huo ni mzigo ambao tumeupata pale. Yawezekana kukawa na mzigo mwingine mahala pengine popote. Na baada ya hapo taratibu sasa za kwenda kuteketeza huo mzigo zinafanyika, kwa sababu tunazo taarifa kwamba mhusika alikuwa anachukua mifuko kutoka kampuni ya simenti ya Dangote, na walikuwa wanafanya repacking, na wakati mwingine wanachanganya. Kuna simenti ambayo inakuwa imetemwa kule, kwa maana kwamba nayo aidha na matatizo, mfuko umechanika, simenti haijajaa vizuri, wanachukua pale wanachanganya. Kwa kikubwa leo ni kumtafuta muhusika, lakini hata kama hatapatikana, vyombo vyetu kwa chini ya usimamizi wa TBS, taratibu za kwenda kuteketeza mzigo huo zinafanyika. Lakini kubwa ninachoweza kusema ni kutoa rai kwa wananchi, hasa wale ambao wanaweza kwa namna moja au nyingine wakawa wamenunua simenti kwenye eneo hilo. Simenti ile haifai kabisa kwa matumizi, inaweza ikawaletea shida kwenye nyumba zao, lakini kama wanauzia wananchi, maana yake huo ni wizi na ni uhujumu uchumi, kwa sababu unamuuzia mtu bidhaa ukimwaminisha kwamba ina ubora unaotakiwa na pengine anakulipa kwa bei ile ya soko, kumbe umemuuzia bidhaa ambayo haifai. Matokeo yake majengo mengi unaweza ukawa unakuta yanapasuka, lakini unaweza ukakuta inatengeneza hatari ambayo pengine inaweza ikapelekea maafa kwa watumiaji.
Na Mheshimiwa, katika taarifa hii ulisema kwamba simenti hiyo ambayo imekwisha muda wake inasagwa tena na kuwekwa katika mifuko mingine mipya kwa ajili ya kuingizwa sokoni.
Ndio.
Je, katika eneo hilo mlipata mashine yoyote ambayo inachakata sementi hiyo kuja katika hali ya vumbi vumbi ili kwa ajili ya kwenda kuingia sokoni?
Kikubwa pala hatujapata mashine, lakini tulichokishuhudia ni kwamba kuna mabanda mengine madogo madogo ambayo yalikuwa yametengenezwa. Ni adhifu, kulikuwa na wananchi wengine pia walikuwa wanaajiriwa pale kuponda ponda hizo kwa kutumia nyundo, na yawezekana pia kwamba kulikuwa na mashine labda baada hata ya kutoa taarifa au mashine labda iko sehemu nyingine. Ndio maana nimesema kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea na ufuatiliaji, kwa sababu kwanza tunataka tujue simenti hiyo imeingia kupitia wapi, na tunachokiona na tulichoelezwa na watu ambao sio wahusika wa moja kwa moja ni kwamba simenti ile imetoka nje ya nchi, imepitia kwenye bandari yetu. Kwa hiyo tunahisi kwamba yawezekana pale bandarini mzigo ule pengine ulikaa sana na baadaye mpaka kupelekea ile simenti kuganda na kuharibika. Lakini baada ya kuonekana pengine imeharibika, yawezekana bandari yetu ikawa labda walimpata mtu wa kwenda kuteketeza, na huyo mtu pengine hakuwa na usimamizi wa vyombo vya ulinzi na usalama, na pengine akawa amechepusha mzigo huo. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia mnyororo wote kwamba imeingiaje hiyo simenti na ilitokaje bandarini, nani aliitoa, ilikuwa kiasi gani, na ile ambayo iko pale iko kiasi gani, tujue ile nyingine kama inapungua sasa hapo, kama ulikuwa ni mzigo mkubwa umeenda wapi, ili hatua stahiki tuweze kuzichukua. Lakini kimsingi pale kwenye eneo la tukio tukuona mashine, tulichokiona ni kwamba ni wananchi pengine walikuwa wanapewa kazi hiyo ya kuponda ponda au kusaga kwa kutumia mawe, ambayo hiyo ni hatari nyingine pia kwa afya za binadamu, kwa sababu tumekuta kuna vumbi kwa kweli kubwa, na kuna baadhi ya maeneo unaona kabisa kwamba simenti hiyo imebonda bonda na imeshakuwa unga, kwa sababu tunachoelezwa kwamba ilikuwa ina bondo bondo inasagwasagwa, alafu wanakuwa na kitu kama chekecheo, wanachekecha ili kupata sasa ile laini, na baadaye wanachukua simenti nyingine kidogo wanachanganya na kulipaki tena ili kwenda kuwauzia wananchi.
Mkuu, tukushukuru sana kwa hii taarifa na ambayo inatoa pia ufahamu na uelewa kwa Watanzania na hasa wakazi wa ndani ya wilaya yako, lakini hususan maeneo haya husika.
Ndio, ndio,
Tunaamini kwa taarifa hii watachukua tahadhari zaidi dhidi ya hii simenti.
ndio,
Lakini wito pia, tukuombe utoe wito kwa raia wema kutoa taarifa hizi, kwa sababu inawezekana umeikamata hii tu ndani ya maeneo yako, inawezekana pia yako nje katika jiji la Dar es Salaam, maeneo mengine katika wilaya mbalimbali baadhi wapo.
ndio,
Ongea na Watanzania na wakazi wa Dar es Salaam wenye taarifa sahihi kama wanakutana na biashara kama hii ambayo inaenda kuleta umaskini kwa Watanzania.
ndio. Ya, ni sahihi, na kwa kweli tuendelee kuhamasisha wananchi wanapoona biashara iko kwenye mazingira ambayo sio rasmi, ambayo si salama, ni muhimu sana wakatoa taarifa. Kukaa kimya ni kuleta madhara kwa jamii ambayo inaweza ikatumia vifaa hivyo ashumu, kwa sababu kuna vifaa vingi na vitu vingi vingine ni vyakula vinaingia nchini, tunapoona vinauzwa katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha, ambayo yanatiliwa wasiwasi, ni muhimu wakatoa taarifa kwenye mamlaka ili tuweze kuchukua hatua mapema. Kukaa kimya kunaweza kukasababisha madhara makubwa zaidi. Na nitoe tu rai kwa wananchi, kama wameshanunua wengine pale, lakini na kama watashuhudia maeneo mengine ndani ya wilaya, lakini hata nje ya wilaya, kwa sababu tunaambiwa kwamba mhusika amekuwa akifanya kazi hii kwa muda mrefu, na sasa tumeambiwa kwamba anafanya pia shughuli hii maeneo ya Dodoma. Kwa hiyo wito wetu ni wananchi kuhakikisha kwamba wanapata vitu katika maeneo ambayo ni sahihi. Tujiepushe na kupata vitu kwa bei nafuu ambavyo vinaweza vikawa na madhara na vikahatarisha pia maisha yetu.
Shukran.
Shukrani, tukushukuru sana na tutapenda pia kupata mwendelezo wa hii shughuli mara baada ya kuwasiliana na mamlaka zingine mbalimbali za bandari na sehemu zingine, huyo utujuze na tujuze Tanzania ili wafahamu kwamba namna gani ya kuchukua tahadhari.
Ndio, ndio, ndio.
Tukushukuru sana na tutakie siku njema.
Asante sana, nawashukuru sana Channel 10.
Asante sana, asante sana mtazamaji. Hiyo ni sauti ya mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Ludigija ambaye amezungumza nasi akitoa ufafanuzi juu ya hii sakata ambayo kimsingi limewekwa mikononi mwa serikali sasa wakifuatilia kwa makini.
Ngwilabuzu Ludigija.
Lakini sasa turudi kwako mtazamaji ambaye
Mtumiaji.
Mtumiaji, maoni yako, mtazamo wako katika hili, lakini inawezekana pia una taarifa mbili tatu ambazo zinahusiana vitu kama hivi. Lengo hapa ni kutoa taarifa na kufichua haya maovu kupitia BARAGUMULIVE ya Channel 10. Tuzungumze mamlaka. Namba ya simu iko kwenye runinga hapo, piga simu sasa tuzungumze pamoja. Nini maoni yako katika haya? Kumbuka fedha sasa hivi ni ngumu kuipata, uchumi umekuwa kidogo sio sawia. Unatunza fedha yako, lakini unapewa dili bwana, kuna simenti ya bei rahisi, kumbe unanunua famba, unanunua shida.
Na tukisikia bei rahisi tunakimbiliaga.
Unasikia bei rahisi unakimbilia, kumbe nusu kuna simenti halisi, nusu kifo.
Kumbe unakimbilia kifo.
Lengo ni kujenga kwa ajili yako wewe na familia, matokeo yake hata wewe huifaidi nyumba inaporomoka na kuletea hasara ya fedha na kadhalika. Tuzungumze pamoja, piga simu tuzungumze pamoja na tuweze kutizama hii hali ilivyo. Picha unazoziona hapo ndio picha ambazo zinaonyesha hiyo simenti. Je, nini unafahamu zaidi nje ya hapo? Tufanye kazi pamoja, tuzungumze pamoja.
Lakini pia kuna wale ambao Kilala ambao wanaishi maeneo ya huko yawezekana wana taarifa zaidi kuhusiana na huyu mama ama huyu muuzaji wa hiyo simenti yenyewe.
Ndio. Ndio.
Ni vizuri wakawasiliana pia na mamlaka, kama kuna taarifa zaidi ya hizi ambazo wanazo, wakaipatia mamlaka ili kuweza kufuatilia kwa undani zaidi taarifa hizi ili kupata kinagaubaga cha hili tukio lenyewe, kwa sababu nina hakika maeneo yanayouzwa hii sementi ni maeneo ya huko huko, sidhani kama yanavuka sana katika maeneo mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo wale wale wanaonunua simenti maeneo yale, yawezekana ndio wakaingia pia kwenye shida kubwa.
Lakini hawa watu sasa wana network. Unajua mtu anaanza kuambia bwana wewe shangazi, umenunua wewe video kwa unafaidika, unaniambia mimi mjomba wako na niko yani na hiyo project
Njoo bwana huku, unajua huku Tabata kuna simenti si unanunua 16,000, 15,000, huku anauza 10,000 kwa mfuko.
10,000.
Na ukisikia 10,000 lazima ukimbie.
Na unatajua jina la kampuni moja kubwa sana ambayo inatengeneza simenti hapa mjini, unasema yes, ndio naitaka hii. Ukienda matofali hayatoki bora, inaaminika.
Na vizuri wametumia kampuni inayoaminika pia.
Haya, kwenye line ya simu naambiwa kuna mtazamaji. Kwenye line ya simu, hello.
Lakini wanafikia hatua ya kumhifadhi huyo mhalifu na kufanya kazi kujitolea kuona kama wao hiyo ajira. Sasa hiyo sio ajira, ni madhara kwa wananchi.
Haya, hello.
Tunaomba
Hello. Hello.
msikie
Hello. Kwenye line ya simu, hello.
nakusikia.
Jitambulishe jina lako tafadhali, tuelewane vizuri. Jina lako tafadhali. Haya, tukujue jina lako, uko wapi, afu changia mada hii tuzungumze pamoja. Tunazungumza uchumi wa mtu mmoja mmoja ambao pia unaweza kuleta athari kwa jamii tunayohusika nayo iwapo simenti hii itatumika kwenye kujenga makazi ambayo hatakuwa ina ubora. Inawezekana sio leo, lakini maisha ya siku za usoni nyumba hiyo ikapotea, ikaweza kuporomoka, ikaangukia familia, ndugu, jamaa na marafiki, yote inaweza katokea. Lakini pia tunachelea fedha unayoweza kutumia kununua simenti hiyo, unaweza ukaipoteza na thamani ya pesa yako mtu akafaidika. Huo ni wizi kimsingi, kwanza huo ni wizi na ni hujumu uchumi pia. Yeah, huo ni wizi vida.
Amekutapeli eh?
Ni utapeli wa aina yake, kwamba unauziwa kitu ambacho sio sahihi.
Yeah.
Unafahamu kabisa kwamba kimepita muda wake, lakini kwa sababu kinafanana fanana, mtu kiombia kwamba hii bwana kisagasaga. Unajua haya ni mazoea ambayo hata sisi kwenye familia zetu, kwa unaweza kawa ulinunua mifuko mitano 10, ukabakiza mfuko mmoja miwili mitatu, ukaganda kidogo. Fundi akaja anambia, hii tukipiga piga hapo kitia mchanga inakuwa sawa.
Nachanga changanya na hii nyingine hapa.
Ukichanganya changanya na nyingine hapo maisha yanaenda.
Mambo yameenda.
Yes, sasa inawezekana pia tunafanyaga hivyo, lakini sasa wewe unakuwa unajua hapo kwamba hii iko namna gani, natumia sehemu ambayo labda unajua anaweza kaitumia, lakini sasa unaweka fedha hapo, unainunua ukiamini kwamba hii ni sahihi, yes, ndio yenyewe.
Ndio yenyewe.
Mfuko unaonyesha imezalishwa Juni 2022, leo ni Septemba, kumbe bado inaishi, kumbe haipo. Haya, Miraji kutoka Iringa, karibu kwenye line ya simu. Hello?
Halo, nakusikia.
Karibu Miraji, habari za Iringa na karibu kwenye BARAGUMULIVE.
Asante. Naongea na nyie, nilikuwa naangalia hapo.
Ndio?
Asante, nawasikia. Nilikuwa naangalia hapo kuhusu hiyo simenti feki. Nimeona wazo zuri kwa sababu watu wengi wanajenga nyumba zao zinawahi kuanguka kwa sababu ya nafikiri viwango vya simenti, kwa sababu na hiyo simenti inaonekana kabisa ina maandishi kama ya Kiarabu hivi. Sasa mara sijui anatengeneza Dangote, nimeona kama hiyo kama imetoka nje hivi kwa mtazamo wangu.
Nimemuelewa.
Amehitaja jina la kampuni ya Dangote, lakini sio kwamba hiyo simenti ni ya Dangote, ni kwamba hiyo simenti imetoka nje ya nchi, ila huyo anaifanya hiyo biashara anachukua mifuko, kwa sababu hapo karibu kuna depot nadhani ya Dangote.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo anachukua mifuko ile ya simenti ya Dangote, ndio ana fill simenti hiyo ambayo anaichukua kutoka nje, ila sio kwamba hiyo simenti ni ya kampuni ya Dangote.
Dangote. Yes.
Yeah, tusije tukachanganya madesi.
Yeah. Yeah. Na hebu tuweke picha hiyo ili mtazamaji aione hiyo mifuko ambayo inaonekana hapo.
Yeah.
Hiyo kampuni inayotajwa haihusiki kabisa na haya tunayoyazungumza, ila wanafanya udanganyifu wa kuchukua mifuko ya kampuni hiyo ya Dangote na kuweka simenti hii ambayo ina uharibifu. Pia inaweza kampelekea Dangote mwenyewe akakosa imani tena kwa watumiaji, unajua. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba simenti hiyo haina nini, haihusiani kabisa ya Dangote, haihusiani.
Haihusiani na kampuni ya Dangote.
Ila huyu mdanganyifu ndio anawadanganya wananchi kutumia hizo mifuko ya karatasi, mifuko hiyo ya kampuni hiyo tunayoitaja. Mtazamaji, piga simu tuzungumze pamoja, toa maoni yako. Inawezekana una taarifa nyingine tofauti inayofanana na hii, lakini kwenye hii nini maoni yako, mtazamo wako? Laini ya simu iko wazi, tunakusubiri hapa. Karibu, tunakusubiri tuzungumze pamoja.
Na, wakati tunasubiri simu Kilala, lakini pia tusitaje majina ya kampuni hizi za, unajua unapoitaja unaweza ukamconfuse mtu aliyoko nje akafikiri habari hii inahusiana na hiyo kampuni ambayo inatajwa jina hapo.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tusitaje jina la kampuni nyingine kwa sababu tunaweza kuwa tunamuingiza
Kwenye matatizo.
kwenye matatizo yeye.
Yes.
Hiyo kampuni haihusiki.
Haihusiki.
Kampuni hii simenti imetoka nje, haijazalishwa hapa nchini. Kwa hiyo tusichanganye, tusije tukamsababishia mwingine shida kidogo.
Haya, Alcon Mlewe kutoka Tanga, karibu. Alcon.
Nakusikia.
Karibu sana, karibu BARAGUMU Live.
Asante. Mimi kwa kweli kwenye hili tendo kwa kweli imenisikitisha sana, kwa sababu wengi tunajenga, tunapojenga na tunauziwa hizi mali, kumbe mali ambazo tayari zimeexpire, na nyumba kwa unashangaa inafika mahala muda kidogo nyumba inafika mahali na keki sio nini. Sasa mimi ushauri wangu, serikali kama serikali iangalie, itazame pale, kwa sababu huyu tayari mimi ninapojua huyu ameshakuwa na matawi mengi, unashangaa Iringa wapi, ichunguzwe na afike mahala achukue sheria kali za serikali, yaani iwe mfano hata kwa wengine wanaoingiza vitu ambavyo vimesha expire. Mchango wangu ndio huo. Huyu mtu kama kweli imefika mahala serikali iangalie kuwa huyu mtu ameshafanya na ameshafanya muda mrefu hiyo biashara, na wengi wameshaitumia tayari, ameshatoa madhara kwa watu wa hali ya chini ambao tunajikongoja kupata 15,000, labda tunauza 15,000, halafu ndio inafika mahala tunauzia vitu ambavyo vime-expire kama hivi.
Ndio.
Tayari ameshanusuru kwa asilimia kubwa, ameshanunua. Kwa hiyo mimi mchango kwenye serikali kupitia hili tukio, huyo mfano kwa watu wengine itakuwa huyo wakae naye, na huyo mfano kwa watu wengine wanaouza vitu vilivyo expire.
Haya.
Mimi mchango wangu kwenye serikali ni hiyo, ashikiliwe.
Sawa sawa. Asante, asante sana kukose sehemu ya BARAGUMU Live.
Asante.
Asante. Video umesikia eh?
Yeah, alafu mimi najiuliza kitu, simenti iliyoharibika mtu anaipitisha labda kama ipita kwenye njia za panya.
Ndio hivyo, inawezekana imetoka bandarini ikaenda kuteketezwa.
Alafu yeye aliokuwa amepewa kazi ya kuteketeza, asiende kuteketeza akaingiza sokoni.
Asienda kuteketeza. Yes. Yaani hii inatakiwa iteketezwe chini ya usimamizi mkubwa kabisa ya serikali na viongozi wa ulinzi na usalama. Kama tunavyoona bangi inateketezwa au madawa kulevya yamekamatwa yanateketezwa, yanachomwa kwenye vinu fulani ambayo inaonekana kabisa inafanyika vitu, inafanywa hivyo. Au labda hata ingepelekwa kwenye kiwanda kingine cha simenti hapa ambacho kipo mjini kikashiriki kuteketeza.
Sasa kwa sababu taarifa inasema kwamba huyo mfanyabiashara ameifanya hiyo kazi kwa muda mrefu na unaambiwa ana branch Dodoma. Hao muda wote huo.
Ya, ndio maana nikakwambia inawezekana kabisa kama mtu ana branch Dodoma, maana yake anachokifanya inawezekana ndio anabadilishia hapa, alafu anaibeba ndio anapeleka Dodoma. Kule Dodoma kule akienda huwezi kujua kama hii imebadilishwa. Unajua hata hapa katikati nyuma kidogo kwa kuna udanganyifu kunatokea. Kuna wale ambao wanachukua simenti kutoka kwenye kiwanda labda tani 3, 4, 5, tani 10, 20, 30. Alafu kuna vijana ambao wanafanya kazi ya nini? Ya kupakia na kupakua. Kule nyuma wanatoboa, wanapiga bomba, wanapunguza kidogo kidogo hii mifuko, wanajaza mifuko mingine.
Ili wajaze mifuko mingine.
Manake Wanakuwa na mifuko mingine mitupu, wanapiga bomba. Kwa hiyo badala ya kupata kilo 50 unaenda kununua mfuko unakuta una pungufu kilo 1, kilo 2, huwezi kujua.
Alafu na ile pungufu yake huwezi kujua wewe.
Huwezi kujua. Haya, Simon kutoka Mbagala, karibu.
Asante sana, habari ya kazi jamani.
Hapa ni kwema kabisa, habari za Mbagala na karibu kwenye Baragumu Live.
Asante sana. Kwanza mimi yangu nimsawishi hapo dada yangu kwamba Dar es Salaam hakuna njia za panya.
Ndio.
Lakini pia hili zoezi la ile simenti feki, fuatilia sana, wanaohusika hapo ni watu wakubwa sana, hata polisi wetu wanaweza wakahusika, kwa sababu huwezi kutoa kitu bandarini ikafika mpaka Tabata, askari wasikijue hicho kitu, ni ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo vitu tujaribu kuviangalia, tuangalie pia na waliohusika kutoa bandarini mpaka kufika kule Mbagala. Tusimwangalie tu muhusika peke yake, na yeye pia akibanwa akisema ahusike kuwataja waliohusika kuanzia bandari mpaka hapo, mlolongo utakuta ni mrefu sana, mpaka tutagundua hichi kitu kwamba kimehusika na askari wetu, kimehusika na watu wa bandari, kimehusika na wakubwa wa eneo lile la Tabata, mpaka itakuja kujulikana na kusikana ni mwananchi wa hali ya chini sana amekwenda kulizungumzia hili swala, kupeleka taarifa hizi polisi. Lakini watu wakubwa wengi wamehusika, hata serikali ya mtaa, yani watu wengi wamehusika katika hilo. Maoni yangu ni hayo jamani, asante.
Asante, asante. Yeye anasema, wanasema wasiwasi ndio akili. Yani kwamba lazima kuna watu wengi hapo ndani. Unajua kwa kawaida tunavyoona polisi kwa mtaani, mizigo kama hiyo, mtazamaji unaweza kuona hizo picha, huu mzigo ni mkubwa kutoka bandarini mpaka ufike Tabata. Yani polisi hajasimamisha tu, kuna shida. Yani lazima watakuwa wamesimamisha. Na kule umetokaje tokaje kule kama ni bandarini, umetokaje tokaje, kibali chake cha kutoka kinaonyesha nini, mzigo unatakiwa kwenda wapi, mzigo kama mzima kama mbovu, na kwa nini umeingia mtaani. Yaani akikamatwa huyu, akiambiwa sasa ataje ambao wameshirikiana nao, hapo kutasikia tu idadi ya watu hapo.
Of course lazima kutakuwa na mnyororo mrefu.
Kuna yes, lazima
Kwa sababu hiyo kazi yani yeye mpaka inafika hapo kuna wahusika wengine wengi tu ambao wamemsaidia hiyo simenti kuweza kufika hapo. Alafu pia tunaambiwa amefanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio kitu cha jana wala cha juzi. Kwa hiyo kumbe kipo.
Yaani hapo tayari watu wameshaingizwa mkenge muda mrefu. So kwa hiyo hapa walinzi wetu wana kila sababu ya kutuambia ilikuwaje. Ndugu hapa anasema yeye amejiongoza hapa, anasema polisi walikuwa wanafahamu. Na tuweze kushangaa kwa sababu tukinukuu kauli ya Mheshimiwa Rais amezungumza, alikosa ile imani, na jana juzi ndio ameenda wamejizimua, wamejizaliwa upya, wamezaliwa upya baada ya kikao kazi kile. Tunaamini kabisa kwamba sasa kwenda sawia. Sawa, lakini tukirudi nyuma huko tukatoa nafasi ya akipatikana huyu ukafanyika uchunguzi wa kutosha, basi tunaamini kabisa
Hata TBS wanatajwa hapo kwa mfano, kwa sababu lazima kuwe kuna ubora. Sasa kama imeuzwa miaka yote.
kuna ubora. Sasa hiyo haina ubora, yani hapo TBS haiwezi kuja.
Sasa hiyo
Hii TBS anajua kufanya nini? Kitu kishaganda.
Swali
Deogratias kutoka Dar es Salaam yupo kwenye laini ya simu. Hello.
Halo, habari yako bwana?
Habari ni njema, habari yako wewe na karibu Baragumu Live.
Asante bwana. Kwanza nashukuru Channel 10.
Ndio.
Asante. Nashukuru Channel 10 kwa taarifa yenu. Kwa kweli kitu ni kitu kikubwa. Ukiangalia tukio hili unaweza watu wakalifikiria ni tukio dogo, lakini tukio kubwa sana. Mimi kitu ushauri ambao kwa nataka kutoa labda hapo, unaweza ukafikiri hata hii kitu imepita bandarini, lakini ukiangalia kuna bandari nyingi sana bubu na vitu vingi vinaingia nchini. Naweza tukawa tunafikiria labda kwamba huu mzigo umetoka bandari yetu, kumbe hujapitia kule. Kwa hiyo huyu mama ambaye ameleta huo mzigo ni vizuri katika upelelezi, katika uchunguzi wake, maana sasa hivi kama vile taarifa imeshatamalaki na vitu vingi vinaweza vikawa kuna evidence nyingine zinaweza zikapotea kwa sababu tayari imeshatangaza na huyu mtu anatoka Dodoma na amesema kuna biashara nyingine labda hii anaifanya hapo hapo.
Ndio.
Kitu ambacho kwa naweza kushauri hapo kwamba wakati serikali inaendelea kuchunguza kwenye mamlaka nyingine na tafuta taarifa nyingine, ni vizuri hata kwa ule mwambao wa maeneo ya Buguruni, yale maduka hardware yenye hizo cement, kwa sababu mama atakuwa na soko tayari analo, kwa sababu hawezi kufanya hiyo biashara bila kuwa na soko, na ametaja tu maeneo. Ina maana mimi kitu ambacho naweza kushauri kwamba waangalie hata zile maduka ambayo yako maeneo ya Buguruni yale wanauza hardware na hizo cement, kwa uchunguzi tu, si kwamba tunawabaini ndio wamefanya, lakini wajaribu kuchukua zile sample ya maduka ambayo yako maeneo ya Buguruni na ambayo ya Tabata hayo, ambao wako jirani wanauza hizo simenti. Ndio ushauri wangu. Asante sana.
Aya, asante, asante kwa ushauri wako. Bidi tuamini kabisa kwamba mamlaka msako fulani wapata sampuli hapa na pale kuona kama je yupo au yeye mwenyewe akikamatwa huyo ataisaidia tu polisi, tupeleke, ulipeleka wapi?
Ufanyike msako Wateja walonunua. Aha. Yeah, of course hata yeye atakamatwa, lakini hata wanaweza fanya msako wateja walionunua, kama kuna wateja binafsi, mtu alienda akanunua kweli, mimi hapo aliniuzia simenti anauza kiasi fulani na nimefanyia ujenzi maeneo fulani na fulani.
Peleka wapi?
Pia hata wateja wanaweza kuwa mashahidi tu wazuri kama kweli inauzwa hivyo.
Yeah.
Yeah.
Haya, mtazamaji, bado tupo, tuna dakika kama 3 4, simu moja ya mwisho itakuwa.
Nadhani simu moja tu ya mwisho.
Haya, Yohana kutoka Dar es Salaam, wewe ndio unapata bahati leo kuwa mwisho kabisa. Yohana, habari ya asubuhi, habari hapo ulipo?
Mungu ni mwema.
Karibu sana. Bila shaka umepata hii taarifa, umemsikia pia mkuu wa wilaya, umesikia wananchi wengine. Nini maoni yako mtazamo katika hili?
Maoni ni kwamba nimemsikia pale mkuu wa wilaya anasema tunachukua tunakwenda kuteketeza, lakini mimi nafikiri kuna kampuni za watu zitakuwa zimeshachafuliwa hapo. Sasa hii ni swala dogo, huyu wangemkabidhi kwenye hizi kampuni nyingine ambazo zinatengeneza hii saruji ili wadili naye, kwa sababu hawa ndio wana uwezo wa kuitafiti, kujua ni ya kwao na kwa nini atumie nembo zao. Yaani hao ndio wanaweza kumsuu huyu vizuri kuliko yeye kusema tuchukue tukateketeze tu, hapo tutakuwa hatujaua tatizo. Kwa hiyo tatizo ni lazima tutafute mzizi, kama walivyosema wenzangu pale kwamba tutafute mzizi, chanzo ni wapi. Umeona juzi kwa kweli inaonekana kuna uzembe mwingi sasa serikalini na nini. Umeona juzi hata Dodoma pale umeona RPC anasema yule mtu anajitetea mwenyewe, sasa mimi najitaza, anampigia tu afisa anamwambia mimi mtu wa TAMISEMI, afu anapewa taarifa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kizembezembe kama hivi ndio tuwatoe watu kama hawa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba yale makampuni yote ambao wametumia mifuko yao kulibeg wamkabidhi huyu mtu kwa wale watu, wale ndio watajua jinsi nzuri sana ya kudili naye na kujua vyanzo vingi. Nafikiri huo ndio ushauri wangu.
Sawa sawa, tunashukuru sana Yohana kuwa sehemu ya kipindi. Asante. Haya, video umesikia eh?
Yeah.
Yeah, tumeshasikia hapa maafisa usalama feki, tumeshasikia madaktari feki, tumeshasikia watangazaji feki, tumeshasikia mtu anajifanya mwandishi wa habari, anajifanya mwandishi wa habari, si mtangazaji anachukua story feki.
Wapo tu. Watangazaji wako feki? Hapo haendi kuitoa.
Hata vibaya sana.
Hapo anakulela watu. Makanjanja.
Makanja ndio hao wanaitwa kanjanja wako. Tushasikia polisi traffic huko anashikwa feki, anavaa uniform kabisa kama yeye ndio afisa usalama, sijui mwanajeshi kavaa na vyeo kabisa.
Wapo. Siku kulikuwa na taarifa yule mtu alishikwa akijitambulisha kama afisa usalama. Na alikuwa na kitambulisho.
Umeona? Yaani kuna fake fake nyingi sana. Leo imekuja na hii sasa, hii hasa hii sio fake, hii ni simenti kilopitwa wakati.
Na simenti feki. Ndio feki. Kwani feki ni nini?
Fake ni kitu kinachofanana na kile.
Sasa ndio sisi imefananishwa au imepitwa muda?
Sasa hii ni simenti lakini imepitwa wakati wake. Yaani kabla hapo ilikuwa sawa. Sasa kama imeganda, ime expire, manake ni imekwisha matumizi.
Imekwisha matumizi.
Yaani sasa umenunua dawa wewe Panadol, ime expire mwaka jana, umekunywa leo. Leo unakunywa sumu kwa vyovyote vile. Umeona? Na huyu anayejenga na simenti kama hii hapa hajengi na simenti yenye ubora.
Okay.
Tunasema simenti hafifu. Umeona? Na Yohana ameenda mbali zaidi, amesema kwamba akipatikana apelekwe kwenye makampuni ambayo yamechafuliwa na yeye wale, ili akawasafishe, yale wamshughulikie. Maanake sasa utampeleka kwenye vyombo vya sheria, kwenye mambo tume za ushindani na kadhalika.
Na sheria.
Afanye nini ili watu warudishe tena imani, warudishe imani kwenye hiyo taasisi. Sasa ndugu yangu, hebu jitoe huko uliko, ujisalimishe, jisalimishe aidha kwa mkuu wa wilaya ama kituo cha polisi, jisalimishe hapo.
Yeah.
Uzuri sasa hivi ukienda leo watakwambia basi tutakuja tutakuchukua tutakushika kesho kutwa, kwa sababu sasa hivi yaani wakienda leo au kesho ataambiwa sawa, umekuja, nenda ngoja uchunguzi tufanye kwanza.
Kesho bwana.
Sasa hivi unajua wewe ndani mpaka uchunguzi uishe, Tutakwambia bwana, nenda kwanza tufanye uchunguzi, sawa, tutakuja kukushika sasa, au tutakuita tena.
Uchunguzi kamili. Tukimaliza tutakuja.
Hii imekaaje vida eh?
Hatari. Hatari. Sinategemea na makosa lakini so yeah.
Imetegemea kosa gani eh? Kosa kama ile ambayo liko obvious inaonekana, tunajua kwamba mamlaka zipo. Mtazamaji, tukushukuru sana kwa muda wa thamani. Tokea saa 12 ulikuwa nasi hapa kwenye Baragumu Live, na sasa ukiangalia muda wako utagundua kwamba bado dakika 5 na ni muda wa saa kabisa sahihi kabisa, muda ambao huwa anaupenda sana Juliet Gabagambi afanye mambo yake kabisa. Ikifika saa 4 kamili kuna jambo analitumia. Asante sana Juliet, asante sana timu nzima BARAGUMULIVE. Tukutane kesho, itakuwa siku ya Ijumaa inshallah. Tukutane hapa, Mungu atupatie afya njema, tutakuwa na mambo mengine kemkem ya kuandalia. Mimi naitwa Albert Kilala, mwenzangu Vida Roy, nyuma ya kamera huku yupo Pius Mtumbuka, Pius Mvanda, Clifford Mtumbuka, watu wa sauti na kadhalika na kadhalika, wakonte ambao watu wa tana nini wametusaidia siku ya leo, lakini nimewataja wote isipokuwa leo Wengine wale wengine wageni wale wadada wale kesho nitabidi nijue majina yenu, naweza kuwarusha hapa mtaani huko, watajua kumbe bwana kusikia kule.
Umejitahidi.
Asante sana, tukutane kesho na Mungu akubariki sana. Baki na vipindi bora vinavyofuatia hapa Channel 10. Asante.